Yote. Sema kama ilivyofunguliwa kule, nimemfungua fulani bin fulani, unamtaja yule mgonjwa ambaye kwa hospitali anashindwa kujifungua, miezi imezidi kukatika. Unamimina huko unasema fulani bin fulani ajifungue kama wewe kufuli ulivyofunguka, na hata ninavyomimina hii Smart Cleopatra naona yatatoka huku, yanatoka. Kwa hiyo manake ile kufuli sina tundu, iko wazi, manake mafuta yatavuja. Sawa eh? Kwa hiyo unamimina, unamimina inatokea upande wa pili, si ndio? Wakati unamimina inatokea upande wa pili, ukitoka zako hapo ile kufuli yako itie kwenye makaa ya moto. Iweke kwenye makaa ya moto. Iache huo moto, usiuzime. Uache moto huo wake. Basi amini, ukifanya kwa umakini huyo mtu atajifungua. Ila angalizo, angalizo, isiwe hamjahakiki miezi alafu mkafanya kazi hiyo ninayowaelekeza. Hiyo ni hatari kama miezi haijatimia. Iwe miezi imetimia na imepitiliza ndo mfanye hiyo kazi. Kama bado yupo kwenye makadirio, pengine na miezi 9 lakini wiki hazijatimia, ukifanya hii atafanya ajifungue kwa lazima, itakuwa hatari. Fanya kazi hii wakati ambako tayari yeye amepitiliza miezi kwa uhakika, itasaidia. Saa 5 hiyo. Saa 6 Shamsi. Shamsi huyu saa 6 anawaongoza kina nani? Kama tunafuatilizia huyu Shamsi saa 6 tulimpata Jumapili saa 1, ndio atakuwa saa 6. Kama alivyokuwa hii saa 5 tulipata Jumanne saa 1, ila kazi zimebadilika. Kwa nini kazi zimebadilika? Kwa sababu leo wako ugenini, sio siku yao. Maanake siku ya leo ni ya Jumatano, mwenyewe ni Utwaridi. Kwa katika kila baada ya masaa 7 na kwa siku 7, yule mwenye siku ndio anaongoza kazi nzima ya siku. Kwa hiyo wale wanayekuja kwenye siku yake watafanya kazi chini ya yule. Kwa kuna sifa zinafanyaje? Zina change. Sifa ulizoziona kule nyumbani kwake, kama Shamsi ulimwona Jumapili nyumbani kwake, kama ulimwona Jumatatu nyumbani kwake, kama sijui nani huyu Zohari au kama hapo Shamsi Milhi ulimwona Jumanne nyumbani kwake. Sasa hapa leo imefanyeje? Story yake sio ile ya kule, story yake leo yuko ugenini. Unanielewa eh? Ndio maana waambiaga nyota 12 Mungu kaziweka, nani anaiba? Nani? Hakuna. Ila watu tu tunashindwa kujitambua na kujua. Sasa Shamsi kule tulisema taarifa zake ni pesa, ndio taarifa alikuwa nazo kule. Lakini leo hii Jumatano Shamsi kule katika taarifa zake ni pesa na alikuwa anaongoza E na Q. Hapa pia ni taarifa hivyo hivyo anaendelea. Lakini taarifa za hapa zina mashaka. Ni taarifa ambazo zina mashaka. Inawezekana taarifa ni kwamba sana sana hii saa 5 Jumatano unapewa taarifa sana ya pesa lakini sio ya kweli au ya kweli. Ina maana unaweza ukaambiwa wewe ulepi bwana, bosi kasema wewe kazi una, lakini kumbe huyo mtu anasema hivyo mwongo. Au kuna mtu anakuambia bwana bosi kasema umepanda cheo, lakini kumbe hujapanda cheo chochote, pengine una barua kufukuzwa kazi. Au mtu anakuambia bwana mshahara umetoka, lakini hakuna mshahara uliotoka. Kwa kuna taarifa lakini nyingi za uongo. Hii Jumatano. Sasa katika saa 6 hii ya Jumatano, kwa kuwa taarifa nyingi pale zimekaa za uongo na huyu ni Shams, kitu gani unataka kutumia hapa ili uweze kwenda sawa na hii maajabu ya masaa haya? Kitu unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu. Kama kuna mambo mengi umeongopewa au kuna taarifa ulizopokea siku hiyo ambazo uziamini unataka kuziamini, basi katika muda wa Shamsi wewe omba. Omba taarifa hizo ziwe za kweli, na hata kama aliyekusudia kukudanganya basi uongo wake uwe kweli. Unabadilisha uongo kuwa mkweli. Sasa utashangaa kuna watu ndio, jamaa nimemdanganya, lakini sasa mbona imekuwa kweli? Najua hicho kitu. Sasa wewe unaiomba ile Shamsi, Hiyo saa 6 Jumatano. Namna yako ya kuomba sasa, unahakikisha unachukua jina la yule mtu aliyekupa taarifa. Kama ni jambo ambalo unataka liwe vile alivyosema, unachukua jina la yule aliyekupa taarifa. Na kama ni jambo uliloambiwa hutamani litimie, pengine umeambiwa jambo la kukutisha, pia utachukua jina la yule aliyekupa taarifa. Sasa utafanyaje? Chukua jina la mtu aliyekupa taarifa, liandike. Ukishaliandika kipande kidogo tu. Kwa mfano sasa kwamba umeambiwa labda unaitwa polisi, fulani kakuendea polisi, unaitwa polisi. Sasa unakaa unajiuliza, taenda huko polisi, nitahunya, unabaki unahunya hunya hivi, ni kweli niende? Cha kufanya wewe andika jina. Sasa kama ni kesi ambayo unajua ni kweli, pengine mtu kaenda kukushtaki, au pengine ni kesi ya kiofisi, umeambiwa unaitwa na bosi ukapewe hukumu yako, au umeambiwa unapandishwa cheo, au umeambiwa vyovyote vile ambavyo umeambiwa. Sasa inategemea na wewe unataka kuomba nini. Kama taarifa ni mbaya, kama taarifa ni nzuri, lakini utendaji wake kazi unafanana, ni mmoja. Unachukua karatasi nyeupe, unaandika jina la huyo mtu aliyekupa hiyo taarifa, alafu unasema kauli yake iwe kweli, hata kama aliongea kwa kulopoka, kwa kudanganya, lakini itokee kama alivyosema. Hapo ilo jambo loambiwa maana yake ni la ukweli. Kwa mfano, mtu ana uswaiba na mpenzi wako, alafu huyo mpenzi wako mmeachana, lakini anakuambia fulani mbona hana shida, kanaambia atarudi tu nyumbani, anakusamehe. Wewe wasiliana naye. Kwa pengine huyu mtu hajaongea na yule mtu, ila ameongea tu yeye. Sasa katika hatua hiyo unaandika hilo jina, ukishaandika hilo jina, alafu unachukua karatasi unaiweka kwenye kiatu chako, yaani unavaa kiatu, unaweka kwenye kiatu ndani, kwenye mguu wa kushoto, alafu unaikanyaga, lakini ukiwa tayari umeshapakaza Smart Cleopatra hiyo karatasi. Hapo kama unataka kutimiza jambo lile liwe zuri, maanake taarifa uliyopewa unatamani iwe kweli. Na kama taarifa uliyopewa ni mbaya, kama vile nimetaja polisi kwa mfano, umeambiwa bwana fulani amekwendea kituo cha polisi. Sasa unajua kwamba muda wote polisi watakufuata au utapewa wito wa kuitwa polisi, au fulani amekwendea kwa mjumbe au kwa mwenyekiti au amekwendea kata. Sasa unajiuliza kwamba muda wote utaitwa huko. Kwa hiyo ukiitwa huko manake huna jambo lingine, wewe utakuwa ni mtuhumiwa, itabidi ukajibu tuhuma zako. Sasa unajiuliza kaenda kweli au hajaenda? Sasa kitu gani unachotakiwa kufanya? Kwa sababu polisi kwenda kuulizia taarifa zako, unaenda kuulizia taarifa zako, hakuna shida, ni ruksa. Unakwenda, jamani, mimi kuna mtu kanambia nimeitwa polisi, lakini hajanipa barua, hamna uthibitisho, si ndio hiyo? Unaenda kuhakiki taarifa zako. Sasa unaweza kwenda pale, lakini achukua jina la yule mtu liandike, alafu pakaza Smart Cleopatra, alafu uchukua tena ile karatasi iweke kwenye mguu wako wa kushoto, vaa kanyaga ndani ya mguu wako wa kushoto, fika mpaka hapo sehemu ulikoambiwa umeitwa, kama ni polisi, kama ni mwenyekiti, kama ni kata, wapi, au kwa mjumbe, muone wahusika wa hapo, waambie bwana, mimi jitambulishe bwana, mimi fulani bin fulani nimekuja, lakini kuna mtu amenipa taarifa kwamba natakiwa kufika hapa. Sasa yeye wale watakupa jibu moja kwa moja kama ni kweli au si kweli. Sasa pana maana yangu unielewe vizuri, lengo gani lililokufanya uende kule pale ulipokuwa na shaka kwamba inawezekana alichokisema huyu ni kweli. Sasa kama alichokisema ni kweli, wewe pia unataka kujiepusha na hilo, na hii uko ndani ya muda gani? Saa 6. Fika pale saa 7 kasoro, ufike saa 7 kasoro, lakini karatasi yako iandike ndani ya saa 6 na uipakaze mafuta Smart Cleopatra. Kwa ukifika unamsalimia huyo muhusika au wahusika, unaulizia kile kilichokupeleka kwanza. Majibu yoyote utakayopewa kwamba ni kweli au si kweli. Kwa ikiwa si kweli, unajua tu mpumbavu yule Taarifa zake zilikuwa zina mashaka mashaka, kama walivyokuambia kwamba saa 6 taarifa zina mashaka mashaka, sio zilizonyooka. Lakini kama umeambiwa ni kweli, sasa unajiuliza, unaambia mimi nimeambiwa lakini nashangaa. Sasa unaanza kuleta mshangao, kwa nini kama ni polisi? Sasa mimi sielewi. Wao watakwambia kwani wewe si ndio fulani bin fulani umesema kuna hili na hili na hili na hili. Mheshimiwa afande, sio kweli hilo afande. Wanapata muda sasa, watachukua time yao wao, kwa sababu wewe umejipeleka, hukupewa wito wa kuitwa, na kwa kuwa umejipeleka na umetumia hiyo nguvu ya kauli ya yule aliyekupa taarifa ambayo hukuiamini, sasa unataka kufuta hii habari. Manake kitendo kama ni kweli hapo ulipofika, kama ni mjumbe, kama ni mwenyekiti, kama ni polisi, kwa kuwa umeenda na umetumia jina la yule mtu, umeliandika, umelikanyaga katika mguu wako wa kushoto, umepakaza hii Smart Cleopatra, utapewa chance ya kujieleza. Kwanza watakuheshimu manake umeenda mwenyewe, lakini mbali na kwenda mwenyewe, kumbuka sasa hapo tunamfuata nani? Zuhura, ambaye saa 7 anaingia, anaenda kumaliza siku katika masaa yetu 7. Kwa hiyo utapata upendo, yani wale watu wale, kama ni polisi, kama ni mjumbe, kama ni mwenyekiti, watakupenda kwa kitendo ambacho umefanya, na wakati huo umetumia Smart Cleopatra kuandika jina la yule aliyekupa taarifa ambayo hakustahili kukupa hiyo taarifa. Sasa wale watakupa upendo, watakusikiliza. Kwa hiyo watakapokusikiliza, kama ni kesi kweli imeenda, watajua namna gani kesi hiyo ili upate haki yako, na kama sio kesi, kama mtu hakuna aliyoshtaki, basi itakuwa ni uongo, lakini tayari wewe utakuwa umejihakiki, umeishi bila hofu. Nafikiri mmenielewa eh? Lakini hapa tuchukulie sasa, umeambiwa unaitwa kwenye kikao cha bosi, au bwana bosi kishashtukia makosa haya. Sasa wewe unajiuliza bosi kajua kweli au la? Basi vile vile unaandika tarehe saa 6 jina la yule mtu aliyekupa taarifa, jina lile lile la mtu ambaye amekupa taarifa, unaandika jina lake, unapakaza Smart Cleopatra, unaweka katika mguu wako ule wa kushoto, unamfuata yule bosi. Hakikisha saa 7 kasoro unakuwa ndani ya huyo bosi, yani umefika katika maeneo, yani saa 7. Kitendo cha kufanya hivi na umeandika ile jina, unabatilisha ili kwamba yule mtu akupende, asikuhukumu katika kile ambacho unajua kilikuwa kosa kwako na kingekuhukumu kweli. Kwa hiyo unaenda kukivunja nguvu na Smart Cleopatra na mguu wako wa kushoto na kumchukua yule mtu aliyekupa taarifa. Si kama tunaelewana eh? Tuko sawa? Lakini vile vile sasa twende kwenye mapenzi. Kama taarifa umeambiwa labda umeachana na mpenzi wako, alafu mpenzi wako umeambiwa kwamba mtu kakwambia anakusamehe na wewe unahitaji kwenda kusamehe huyu mtu aliyekupa taarifa, chukua karatasi, andika jina la yule mtu aliyekupa taarifa. Sasa tazama mambo mawili. Kama huyo mpenzi wako unaweza kumfuata mahali alipo na ukafika ndani ya saa 7, basi fanya vile vile kwa kuandika karatasi na ukapakaza Smart Cleopatra na ukaweka katika mguu wako wa kushoto ndani ya kiatu ukiwa umeikanyaga, ukaenda kufika huyo mtu ukazungumza naye. Na hii kukanyaga, mzingatie, wakati mwingine uvae na socks, maana kama mazingira unayofika unalazimika kuvua viatu. Ila sasa ukiwa polisi ukiambiwa vua viatu, ingia ndani, socks ubaki nazo. Hapo unapo panakuwa mtihani. Ila nazungumzia sasa kwenye mazingira ya mapenzi na bosi, maanake kama ni ofisi ukivua viatu bado utabaki na socks. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie hiki. Sasa kama ni bosi, kama ni mapenzi, manake hata kama ukivua viatu utabaki na soksi. Kwa hiyo ukiwa imekanyaga ndani ya soksi, manake karatasi yako uko nayo, utaongea nayo yule mtu na atakusikiliza. Atakusikiliza. Na kama huyo mpenzi au bosi, uwezekano wa kutoka muda huo ulipopata taarifa hiyo kwenda ndani ya siku Jumatano kufika katika huo muda wa saa 7 haiwezekani, basi chukua karatasi pana, iandishe, izungushie duara, weka 69 kila kama mara 4, yani iwe duara, yani iwe duara, sawa eh? Wakati ni duara, lakini hapa hapa hapa, yani mara 4 unaweka 69 69 69, halafu unaandika jina la yule aliyekupa taarifa na yule Aliyetolewa taarifa, kama ni bosi, kama ni mpenzi, unaliandika pale. Alafu ile karatasi unaiweka kwenye kiti, alafu unaikalia. Sawa eh? Lakini wewe umevaa nguo za rangi za kuchanganya au nyeusi. Alafu unampigia simu yule mtu. Kama ni bosi, kama ni mpenzi, unampigia simu ili kuihakiki ile taarifa na kugundua ukweli wake uko wapi, na kama umeomba vizuri, kama ni kukusamehe, basi atakujipa majibu mazuri ya kukusamehe, ili mradi tu kwamba ile taarifa imefanyika vizuri. Hii Smart Cleopatra itakupa maajabu hayo katika masaa haya ambayo ya masaa 7. Hapa tuko kwenye saa Zuhura, maana yake saa 7 ni Zuhura, ambao ni G na S ndio wako Jumatano saa 7 pale. Kwa hiyo kwa kuwa GS mambo mazuri yanavuma, nielewe somo eh? GS ni watu wanaevuma kwenye mazuri, ni sehemu ya upendo, kupendana na mapenzi, sawa. Sasa katika hatua hii Shams anatoa taarifa na anatoa taarifa ya pesa, na huyu mtu amekupa taarifa ndani ya Shams, wewe unatumia ule upendo wa GS upate kile kikae, yani ile taarifa kama ni mbaya basi unaibadilisha iwe nzuri, na kama ni nzuri unaikamilisha iendelee katika huo uzuri, hata kama aliyezungumza ni muongo. Naelewa vizuri maana yake. Kwa nini nimewapa hili darasa? Kwa kuwa nimewambia ni masaa 7, siku 7, maajabu yake. Huyu mtu aliyekupa taarifa ndani ya saa 6, hata kama taarifa yake yeye ameongea si ya kweli, amedanganya, lakini kuna malaika na viumbe ambao wamemtuma atoe hiyo. Kwa yeye anaona amedanganya, lakini kulopoka kwake huu mdomo kucheza kutoa sauti mpaka wewe umesikia maneno aliyoyasema, basi usimwangalie yeye yule mwanadamu, hapana. Ukimwangalia yeye mwanadamu ndio wewe umeshafeli. Ila amini kwamba huyu binadamu hawezi kusema bila Mungu kutaka aseme. Na nielewa vizuri. Hii darasa gumu sana, mtulize vichwa vyenu. Ndio maana nawaambia watu mwe mnakaa mnasikiliza. Mwe mnakaa mnasikiliza vizuri yale mambo nayoyazungumza, uyafuatilizie kwa undani ndio upate faida katika ile darasa, na upate faida ya kutumia Smart Cleopatra, na upate faida ya kutumia madungwa. Tumeandaa hizi dawa kama zawadi ili tu ndugu zetu, tunajua kwamba mna mambo mengi, watu yana changamoto ziko mbali mbali hapa duniani. Kwa hiyo hizi sio dawa za kukupa utajiri au za kukupa mali, lakini dawa ambazo zitakusaidia kutatua changamoto zako za aina mbalimbali, ikiwemo maradhi, magonjwa, uchawi, fitina au kujipa mvuto, kujipa kismati, ili na wewe mambo yako yakae yananyooka. Sio kila wakati unaenda tu unapigiwa ramli, kuloga, kuloga, kuloga. Kila siku unapewa hadithi za kulogwa, umerogwa, umerogwa, lakini mambo yako pale pale, wewe ushtuki tu. Sasa amini yule mtu amedanganya, ndio ni kweli, kwa sababu ndo tumesema, lakini tunasema kwamba kwa sababu muda unaruhusu kudanganya. Kwa hiyo amedanganya kwa nguvu ya ule muda. Hapa Mungu ana jambo ambalo ameliona na linataka likufikie. Sasa kama ni zuri au ni baya, lakini umepewa taarifa kabla haujatiwa nguvuni, au umepewa taarifa ili usizubae zubae kwa yule mtu ambaye unampenda, manake tayari moyo wake unawezekana yeye kukusamehe. Sasa ile taarifa wakati umeipokea na ukapuuza, unamwangalia yule mtu mwongo sana, mnafiki tule, yule mimi simpendi. Hayo maneno tunafeli sana, tunafeli mno. Kwa nini tunafeli? Tunafeli kwa sababu katika hii siku ya Jumatano nimekuambia nagawa nusu kwa nusu. Hapa nimekueleza katika saa 6 na saa 7, Shamsi na Zuhura. Sasa katika hawa watu, kitendo ambacho kinafanyika ndani ya Jumatano, wanafanya kitu gani? Wanakuja kutoa upendo. Huyu Shamsi akupe taarifa za mali, pesa na nini, lakini Zuhura akupe taarifa za mapenzi na nini na nini. Lakini wakati akupe mapenzi na mambo yake mazuri yavume, sasa kuna mtu anayembana ambaye mwenye siku yake, ambaye yule Utwaridi, inabidi afanye kazi chini ya yule kiongozi wa siku, ndo mwenye maajabu makubwa. Na ukicheki saa 8 huyu Atwaridi anaingia akiwa na jinsia ya kike, anakwenda kukamata nguvu ya F na R. Kwa wale mnayenifuatilizia sifa ya F na R mnaijua.
Sasa ndio misukosuko kule inakwenda kuwa mikubwa. Kwa kutendo cha wewe kumpuuza yule mtu aliyekupa zile taarifa na kwa namna yote taarifa zilivyokufikia ukazipuuza, basi ikifika saa 8 kama ulipata taarifa ya polisi, saa 8 unakamatwa kweli na unaenda ndani, na hata jela unaweza ukaenda. Na kama umepewa taarifa ya kufukuzwa kazi, saa 8 unafukuzwa kweli kazi, jambo linakamilika. Na kama ulipewa taarifa ya mpenzi wako kukusamehe, saa 8 ikabadilika, hakusamehe tena. Sasa kitu gani unachotakiwa kukifanya? Yaani ile taarifa ilivyokuja unatakiwa uitumie pale pale. Hii ni maajabu ambayo mara nyingi watu wanayakosea. Sasa ndio unakuta watu mara nyingi wanatuona waganga, ambia huyu si mganga bwana, waganga wana majini yao wanaona. Au ukisikia hivi tuambieni zile lugha tukiwaambia nishaona, naona. Au utakuta tuko mbali, mtu anakupigia simu, bwana naomba uniangalizie hili. Sasa mtu akikwambia niangalizie hili, mimi naona kupitia nini? Tumia akili. Maana mimi si binadamu kama wewe. Jambo lako limejificha, naliona kupitia nini? Taarifa ya kwanza, wewe ni nani unataka nikuangalizie jambo? Je, hiyo ni siku gani na huo muda gani? Pale pale ndio kunaanza majibu ya kujua kwamba huyu jamaa ana shida hii na ndio maana nataka nimwangalizie, kwa sababu siku iko hivi, saa iko hivi, kuna taarifa hizi. Sio? Naelewa vizuri hapo. Sasa wewe umeletewa Mungu kakupenda kwa kukuhurumia, akakuletea mtu akakupa taarifa, lakini umepuuza hukuzifuata. Kwa kuwa umepuuza kuzifuata, ndio pale ulipoenda kufeli. Lakini ungeamua kuzifuata na kuzipambania, zingekupa majibu, na yale majibu yake yangekupa faida baada ya utaenda kuyatendea kazi. Nafikiri tunaelewana sasa kwenye hili darasa. Tunaelewana kwenye hili darasa. Siku inakuwa imeisha katika masaa 7, maajabu yake. Na maana saa 6 na saa 7 ni muda wa taarifa na mapenzi na mambo mazuri, lakini sio kwa kiwango cha juu, ni mashaka mashaka. Lakini ikifika saa 8 siku inaanza upya kwa kumalizika siku, kwa sababu saa 8 pale manake maajabu yetu yameishia kwenye masaa 7, lakini kama ilivyokuwa kawaida na wapa haya yaliyobakia mbele hadi saa 12. Manake nyota au kimila na desturi, siku ni masaa 12. Kwa kutoka saa 8 Atwaridi anakuja na nguvu ya kike. Akitoka Atwaridi na nguvu ya kike saa 8 anakuja Kamari na nguvu ya kike. Sasa Atwaridi atakayekuja saa 8 na nguvu ya kike atakuja kuongoza akina nani? Ni F na R, na anakuja kufanya kazi gani? Manake ni anakuja na udongo yabis. Sasa kumbuka pale saa 1 upepo wa vurugu vurugu Atwaridi anachukua C na O, lakini ikija saa 8 Atwaridi anakuja kukaa na C, anakuja kukaa na F na R, lakini udongo unakuwa ni yabis. Yabis manake ni kama udongo wenye baridi mbaya hivi, udongo ambao ukipanda mimea haioti, au mimea haiwi na rutuba, au kamvua kidogo kakinyesha basi panateleza, magari hayapiti. Kama huku kwetu kuna sehemu tunasema udongo kunata, kijiji kabisa kitoka Kimwasa, kijiji kinachofuata Dongo Kunata. Yaani huko Dongo Kunata magari hayaendi. Yaani mvua ikinyesha kidogo mtu haendi huko. Maanake hata binadamu kutembea tu kwa miguu ni shida, ni mtelezo. Soma sihara. Udongo kunata. Maanake unang'ang'ania pia yabis. Sasa tatizo hapa liko saa 8 ambalo Atwaridi huyo anakuja kuchukua F na R ndo anawasimamia nguvu ya kike, sayari ya udongo. Inakuja tena saa 9 anaingia Kamari. Sasa Kamari tulimpata saa 2 pale akiwa na nguvu ya kiume, alikuwa hana watu. Lakini kwa Jumatano tunakuja kumpata tena Kamari saa 9, lakini saa 9 huyu Kamari anakuwa ni mwanamke, ana nguvu ya maji na anakwenda kusimamia herufi D na P. Sawa? Lakini baada hapo saa ngapi hiyo? Saa 10, baada ya saa 9 saa 10 tunakutana tena na Zohari, na Zohari yule tena anakuwa sayari ya udongo, anakuwa na nguvu ya kike, anasimamia J na V.
ambaye huyu tutakutana naye Jumamosi. Sawa? Alafu tena saa ngapi? 11. Saa 11 kunakuwa ameingia malaika Mushtara. Sawa? Yaani tumeona Mushtara pale saa 4. Sawa? Kwenye hii Jumatano, lakini saa 11 atakuwepo Mushtara. Lakini Mushtara atakayekuwepo saa 11 atakuwa ni mwanamke. Yule wa saa 4 ni mwanaume kwa hii siku ya Jumatano. Kwa huyu mwanamke anakuja kusimamia nani? Anakuja kusimamia L na X. Anakuja mwanamke yule, manake yule wa saa 4 anasimamia I na U, mshale moto. Sawa? Safari tumesema pale sifa yake kubwa nini? Safari. Lakini sasa huyu wa saa 11 yeye anakuwa mwanamke na anakuja kusimamia L na X, anakuja kutengeneza nguvu ya uadui, uchawi, fitina. Sawa? Halafu baada ya hapo sasa kunakuja Milhi saa 12. Sawa? Pluto ile saa 12 ambao ni H na T. Kunakuja nguvu gani hapo? Kifo, kutoa roho. Malaika wa Mungu katika kazi ya kutoa roho za viumbe. Sasa jifunze hapo kidogo, uelewe hiyo siku na maajabu yake. Hebu ichukue kuanzia saa 8. Utaona saa 8 Atwaridi anaingia mwenye nguvu ya udongo yabisi, analeta shida na matatizo, misukosuko, matatizo aina mbalimbali. Sawa? Alafu saa 9 anakuja Kamari mwenye nguvu ya maji, ambayo ndo yule Kamari ambaye tumemsoma Jumatatu asubuhi. Naona sifa ya Jumatatu nilo hapa ile. Asa huyu Kamari unampata tena saa ngapi? Saa 9 katika siku ya Jumatano. Ina maana aliyetangulia saa 8 ni mwangamizaji mwenye kuleta shida na matatizo, lakini anayefuata ni kama nilivyokupa siku ya Jumatatu. Yaani ili uwe na usalama, uwe umetulia nyumbani kwako, ndio inakuwa bora. Lakini kitendo cha kwamba hujatulia nyumbani kwako, umetoa toa vitu, umepokea vitu vya watu nje ya nyumbani kwako, nuks. Lakini unatoka zako hapo saa 10 kidogo inakuwa afadhali, maanake anakuwa Zohari, lakini huyu Zohari anasimamia J na V, lakini katika nguvu ya ukatili, katika nguvu ya ukatili, yani kana kwamba kama watu wamegombania hela, huu muda wa saa 10 Jumatano ndio pale unaposikia mtu kamchimba mwenzie sururu, alafu ukiuliza vipi, alikuwa anamdai 500. Bwana kamkata panga, bwana vipi, alikuwa anamdai 1000. Kwa sababu kuna ukatili wa kugombania mali hapo. Atakuwa nielewe vizuri. Lakini saa 11 hii kama nilivyokuambia, Mushtara anakuja kukaa pale, lakini anakuwa na nguvu ya kike, maji machafu, sayari ya maji, maji machafu, fitina, uchawi, uadui. Kwa watu wanapangiana uadui, wanatendeana uadui, fitina, yani inakuwa na power kubwa. Kama mtu kasingiziwa jambo, muda huo linaenda, unaelewa? Alafu wewe hujui, ndio muda huo unataka ukafanya jambo lako zuri, unampigia mpenzi wako akusamehe, maskini ya Mungu, hujui, unanielewa? Lakini tena saa 12 inakuja maji ya mafuriko. Nguvu ni malaika kutoa roho za viumbe, kunyofua roho waliokuwa kwenye hesabu, toa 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 roho, wanasainiwa watu au viumbe mbalimbali, vifunge safari. Saa 12 hiyo Jumatano jioni. Sasa hapo wewe kutoka saa 8 una jambo lako zuri, hebu achana nalo, achana nalo, liache lipite, ngoja kesho au ngoja ifike saa 1 usiku kama inawezekana. Yaani hata kama unataka kumwomba mtu lazi, tuchukulie kwamba unataka kumwomba mpenzi wako akusamee, basi kutoka saa 8 wewe acha mpaka saa 1 usiku, saa 2 wasiliana naye. Tukifika masaa ya usiku pia tutakuja kuwapa hiyo, maanake darasa bado refu sana. Lakini kwa muda huu acha, usifanye jambo zuri kutoka saa 8 Una jambo lako zuri, unataka lifanikiwe, achana nalo. Yaani kumbuka hata anayekutafuta kwa mapenzi mema Jumatano muda huo, usimwekee shaka, usimwamini kwa 100%. Yaani usimwamini kwa 100%. Jua hapo lolote linaweza likatokea. Elewa hicho kitu. Tuko sawa? Kuna rafiki yangu mmoja, natoa mfano hapa hapa. Alikuwa anamtafuta mtu mmoja maarufu. Ni mtangazaji wa kituo kimoja cha radio. Lakini huyu naye rafiki yangu na huyu rafiki yangu. Sasa huyu kapitia kwangu mimi, ananiambia nimsaidie ampate huyu. Mimi namjua huyu hana shida. Lakini wakati namjua huyu hana shida na anataka nimwambie mtu mwingine, na huyu mtu mwingine namtafute yule ili ampate yeye. Nilifanya kazi lakini najua. Ila kwa sababu pia hata huyu ambaye nilimwambia kwamba bwana, hebu mtafute huyu mtu, naye anajua, yuko ana elimu. Kwa hiyo ilikuwa hainipi shida, kwa sababu nikajua hata nikimuuliza kwa na majibu. Lakini hata hapo huyu namjua ni mwema, lakini kwa kuwa huyu ni mwema ana mtu wake aliyemtuma wamtafute huyu mtu. Hapo ndipo palipokuwa panatia mashaka. Hata mimi kusonga front moja kwa moja ilibidi nitoe maelezo, lakini najua huyu mtu nayempa maelezo najua ana umakini fulani. Kwa ndo maana tulipeleka. Lakini kiuhalisia ulikuwa si muda sahihi, maana jibu rahisi, yule mtu mmoja ambaye alikuwa anamtafuta huyu ili atimize ile jambo lake halitakuwa sio zuri. Sio zuri, sio mpaka mtendee mabaya, hapana. Ila kufanikiwa katika tamaa na ndoto alizokuwa nazo. Maana yake pale ndo mtu anajiona kila analolifanya haliendi. Nimejaribu kutoa mfano, ila swaibangu yeye anaelewa nimezungumzia nini. Kwa maana kwamba katika akili kama hii ninachozungumza kwamba watu wanahitaji kujifunza. Utabaki kujiona una nuksi, kumbe huelewi maajabu ya siku na masaa. Ali Khatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Subscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV na unifollow kwenye TikTok na Instagram kama AliKK2021. Madungwa na Smart Cleopatra zinapatikana katika namba yetu hii ya lipa namba na namba ambazo unaziona hapo chini. Piga simu hii. Madungwa na Smart Cleopatra haiuzwi mahali kokote wala haiuzwi keshi. Nauza mimi mwenyewe na mimi mwenyewe naziuza. Vipi hizi? Naziuza kwa kutumia hizo namba hapo. Piga simu. Ukipiga simu katika namba hiyo alafu jielezee kwamba unahitaji kupata Madungwa au Smart Cleopatra, basi atakupa lipa namba. Lipa namba atakayekupa itumie hiyo lipa namba kufanya mawasiliano yako.